Kuna taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Selemani Matola kuondolewa katika benchi la ufundi la klabu hiyo ya soka ya Simba. Hii ikiwa ni wadau wa klabu ya soka ya Simba walitoa maoni yao juu ya benchi la ufundi vile ambavyo linakuwa linafanya makosa katika mechi kadhaa ambazo wamezicheza hapo nyuma kuelekea kwenye michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini siku ya jana baada ya Simba kuweza kushinda goli 3-0 dhidi ya Geita Gold, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali aliweza kuzungumza juu ya Suleiman Matola kuondolewa katika klabu ya soka ya Simba, na pia taarifa hiyo niliweza kukuletea kupitia YouTube channel yetu. Lakini pia taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa na siku hii ya leo ni kutoka kwa CEO wa klabu hiyo ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, naye ameweza kulizungumzia swala hilo juu ya hatma ya Suleiman Matola kuweza kubakia katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Ameweza kusema kwamba Selemani Matola bado ni kocha msaidizi ambaye tunahitaji huduma yake katika klabu ya soka ya Simba. Benchi la ufundi lote ni jipya la klabu yetu. Anapokuwepo Selemani Matola katika benchi la ufundi, anakuwa anampa msaada mkubwa sana kocha Zoran Maki kutokana na ugeni wake na michuano ya ligi ya hapa Tanzania na hasa klabu zetu za hapa Tanzania. Kwa hiyo Selemani Matola kuendelea kubakia katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba ni muhimu sana ili kuweza kumpatia uzoefu kocha Zoran Maki wa kuweza kufanya muunganiko wa wachezaji katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Selemani Matola tutaendelea kuwa naye, hatuna wazo la kuweza kumuondoa katika benchi la ufundi kwa sababu bado huduma yake tunaihitaji na pia uzoefu wake ni mkubwa sana wa benchi la ufundi katika klabu yetu. Hayo ndio ambayo amezungumza Barbara Gonzalez baada ya hizi taarifa kuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusu kocha Selemani Matola kuweza kuondolewa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ikumbukwe baada ya klabu ya soka ya Simba kumfukuza kocha Pablo ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa msimu uliomalizika wa klabu ya soka ya Simba, timu ya klabu ya soka Simba ilibakia chini ya kocha huyu msaidizi Selemani Matola na aliweza kupata ushindi katika mechi mbili mfululizo ambazo zilikuwa zimesalia za michuano ya ligi kuu Tanzania Bara. Kuna wadau ambao waliweza kusema kwamba kwa nini kocha Selemani Matola asiweze kupewa klabu ya soka Simba ili aendelee kuifua kama kocha mkuu, lakini hii leo hao hao wadau wamekuwa wanabeza sana na kutaka Selemani Matola aweze kuondolewa katika klabu ya soka ya Simba. Maoni yako ni yapi juu ya hawa wadau kuwa wanamtaka Selemani Matola kwa baadhi ya msimu na kuna baadhi ya msimu wanakuwa hawamuhitaji kutokana na baadhi ya matukio ambayo yanakuwa yanaikumba klabu ya soka ya Simba, hasa katika matokeo ya michuano ya ligi kuu Tanzania Bara na hata matokeo ya michuano mingine na makosa ya kiufundi ambapo yanakuwa yanatokea? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5 na kwenye website yetu ni mwamba5.com.